Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Leo ni miongoni mwa siku ambazo binafsi naweza nikasema ni bahati kwetu. Tumekutana na Mr. Uk, moja kati ya TikTokers, lakini saizi ni influencer na brand ambassador wa makampuni tofauti tofauti ya maana. Ni miongoni mwa vijana wapambanaji ambao anatupa sababu ya kuamini katika kile tunachokifanya. Mr. Uk, mambo vipi bro?
Ah, fresh ndugu yangu. Nashukuru.
Hivi nani anaweza akawa sahihi zaidi, Mr. UK, Mr. Uk?
Mr. Uk. Eh, ndio maana pale mwisho kuna Y. Yeah.
Okay. Sawa. Kwanza hongera mzee kwa kazi nzuri ambayo umeweza kufanya na unazidi kuwaaminisha vijana kwamba mtandao unaweza kawa ni ajira nzuri sana. Ilikuwa ngumu ama rahisi kiasi gani kuwa Mr. Uk?
Ah, ilikuwa ngumu kwa sababu mwanzoni unatakiwa ufanye na hakuna mtu ambaye anaona kilichopo kichwani mwako. Kwa hiyo inabidi ufanye mpaka watu waone kilichopo kichwani mwako na uwezo wako. Ilikuwa ngumu kuonyesha watu kwamba una uwezo wa kusimama ukawa brand ambassador wa kampuni kubwa hapa Tanzania, wewe kama ni TikToker tu. Lakini right now watu wanaamini kupitia mimi. Yeah.
Na kama ulivyosema ilikuwa ngumu watu kukuamini kuwa brand ambassador wa kampuni kubwa kama hivi, na moja kati ya kitu ambacho tumekutana leo ni ukisaini dili jingine, tusema milango inafunguka na Jaffa Zanzibar Tours. Hawa ni watu wa namna gani, labda kwa ufupi sana, na ilikuwaje mpaka wakakufuata wewe?
Jaffa Zanzibar Tour ni watu ambao wanajihusisha na utalii wa ndani nchini hapa kiujumla. So Jaffa Zanzibar Tour walidhamiria kutengeneza, I mean walidhamiria kubadilisha mindset ya Watanzania. Tukiwa tunaongelea swala la utalii, Watanzania hawana hiyo mindset. So Jaffa Zanzibar Tour walikuja wakiwa na idea ya kwamba tunataka tubadilishe mindset ya Watanzania. Watalii sio wazungu. Hata wewe ukitoka ukaenda hapo nje, sehemu ambayo hujaenda ukaona kitu ukajifunza, wewe umefanya utalii. Yeah. So Jaffa Zanzibar Tour wapo kwa ajili hiyo, watafanya, nitashirikiana nao kuhakikisha utalii wa ndani unakuwa. Yeah.
Nadhani kwa nini Mr. Uk na so wana mitandao wengine waliona nini kwako?
Nadhani mimi hapa nimejispecialize kwamba nafanya kazi sana. Sawa, na Jaffa Zanzibar Tour wakati wananiselect mimi walifikiria mara nyingi. Mimi nimefanya nao almost, nimekaa nao zaidi ya mwezi kuniamua leo kunitangaza hapa. Walijaribu kunipima, walishafanya selection zingine lakini hazikuwafaa, waliona mimi ni mtu bora kwao. Yeah, ni hivyo.
Hongera sana.
Asante sana.
Lakini leo tumefanya place ukiwa na brand ambassador mwenzako, so wewe peke yako, Baby Sherry. Mlikutana vipi na ilikuwaje? Nani hasa alimleta mwenzie Jaffa?
Mi Baby Sherry kwanza nimeanza kukutana naye mimi hata sina kitu. Sijatoboa, nimekutana na Baby Sherry, ni Baby Sherry kipindi hicho anasema yupo na Alikiba. Mimi ndo nakutana naye na nilikuwa ni nothing kwake. Lakini Baby Sherry ni mtu mmoja ambaye very humble. The way mimi nilivyokutanaga naye, nikutana naye tu kwa mazingira ya ghafla na akanitambua kwamba wewe unafanyaga TikTok. Umeelewa? So nikampa hai hivyo, nikamuelezea nilikuwa na shida, nikamwelezea shida yangu, akanisaidia fresh, tukaishia hapo, nikawa na namba yake. So lilivyokuja hili swala, alitafutwa yeye kwanza. Umeelewa? Na selection aliyoiona mtu ambaye anafanya vizuri akaona ni mimi. Kwa alinipa zile credit mimi, akasema hapa tukimweka Mr. UK patanyoka. Wakaniangalia kweli wakaona ni kijana bora. Yeah. So mi obvious namshukuru, shukrani ziende kwake. Yeah.
So kwa lugha nyepesi nadhani ule ubora wako yeye aliuona kabla wengine kwenye kampuni.
Umesema?
Nasema kwa lugha nyepesi kwamba Baby Sherry aliona uwezo wako, ubora wako kabla ya wengine kwenye kampuni.
Yeah, aliona uwezo wangu kabla ya wengine. Yeah, namshukuru kwa hilo sana.
Na moja kati ya challenge ambayo imeenda sana recently ni ya kwake yeye mwenyewe ambayo ulimfanyia yeye. Ni mbili nadhani, moja kwenye duka fulani ukasema tatizo huku Wahindi wengi sana tutampata mbongo, mwamba mmoja alichoma vibaya mno. Na ile nyingine yule mdada ambaye alitoa tafsiri tofauti ambayo kwa lugha nyepesi sio nzuri sana, na naamini mastaa wengi huwa wanakumbana na zile comment. Ilikuwaje kwenye zile challenge boss kubwa?
Obviously ni idea tu ambazo zinakuja kichwani ambazo unaona hii idea ni kitu ambacho kipo kweli. Ndio maana unaona unavyoenda kufanya pale kweli kinatokea vile kwa sababu kipo. Kwa hata wakati tumeenda tumefanya, obviously wenyewe tulikuwa surprised kwamba kwa nini mtu anaongea hivi? Umeelewa? Kwa nini umseme mtu vibaya? Lakini mwisho wa siku ndo ukweli. Tulifanya na yeye mwenyewe akaridhia kwamba post tu, it's a normal issue. Yeah.
Kwenye comments bana, tunafahamu unasema ulikutana naye tangu enzi hizo akihusishwa na Ali Saleh Kiba.
Comments nyingi watu wana, of course negative hazikosekani. Hazijawahi kukukata kwa namna moja ama nyingine, au yeye mwenyewe hajawahi kujisikia vibaya kwamba da, umetoka Alikiba saizi mpaka umeanza kufanya vi challenge vya TikTok?
Shida yani sasa hivi ndo tutakuwa tumewafunga mdomo kwa sababu walikuwa hawajui ni nini kinachokuja. Walikuwa wanaona tu wanafanya challenge, yani it's like ameamua tu kuanza kufanya challenge, like ameamka ameamua kufanya challenge. Lakini uhalisia ni kwamba tulikuwa tunakuja na jambo. Umeelewa? Tuna utangaza utalii wa ndani Tanzania. Tumepewa karama kubwa sana kuileta kwa Watanzania. Yani ni jambo kubwa zaidi atakuwa na Alikiba. Umeelewa? Sisi ndio watu pekee ambao tunamsupport mama kuhakikisha utalii wa ndani unaenda mbele, watu wanafanya utalii. So waliokuwa wanahisi kwamba ameshuka wanatakiwa wajue kwamba amepanda ngazi tatu juu ya alipokuwepo.
Kwa Alikiba na alipo sasa amepanda zaidi.
Yeah, amepanda zaidi. Yani amepanda ngazi tatu juu. Yeah.
Mbona unapata ujasiri huo Mr. Yuki? Kipi hasa kinakupa nguvu ya kuamini alivyokuwa na Alikiba na alivyo sasa ni tofauti, amepanda zaidi? Huoni kama Alikiba ndo alitengeneza hii foundation ya yeye kujulikana zaidi?
Swala la Alikiba na yeye ile ilikuwa ni private. Kama ni foundation watu walishtukia tu. Lakini sasa hivi alipo, yani kupata ubalozi wa Jaffa Zanzibar Tour na kuwa na Alikiba, ili ni jambo kubwa sana ambalo amelifanya kwenye maisha yake. Linaonekana kwa sababu Mtanzania pekee ambaye ana ubalozi wa kuitangaza Tanzania, utalii wa ndani. Umeelewa? Hiyo ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Sawa. Turejee kwako Mr. Yuki. Leo sitaki kukalishe sana. Miongoni mwa vitu ambavyo kiukweli sisi ni vijana, kwa watu ambao kisha kuwa na jina mitandaoni, changamoto nyingi inakuwa ni kwa jinsia tofauti. Iwe kwa mtoto wa kike, mtoto wa kiume watamsumbua sana. Ikiwa kwa mtoto wa kiume vile vile vipi? Vipi kwa upande wako hizi changamoto, je, zinakuja na unaepuka vipi mzee baba? Maana ukiangalia you're handsome man. Chukua hizo, hukutani nazo hizi na unaepuka vipi?
Hizo zipo, huwezi ukazikataa kwa sababu wewe ni mwanaume. Kama kuna mwanamke atakuelewa, ni vitu vipo ambavyo kama una mpenzi wako umenyooka hivi, hauna haja hata kuhangaika nao kwa sababu ni maamuzi yako kumchukua mtu au kumwacha. Yeah.
Kwa upande wako sasa.
Mimi kwa upande wangu mimi na mtu wangu na sina shida na watu wengine. Nikifanya kazi nafanya kazi. Yeah.
Sawa sawa. Mara kwanza nilizungumza na wewe ulitoa neno moja zuri sana kwa vijana. Yawezekana ikawa nafasi ya yule ambaye hakufanikiwa kumsikia Mr. Yuki. Safari yake of course ilikuwa ngumu, hatuwezi kuielezea yote na ni ndefu ya muda mrefu. Lakini kipi hasa ambacho unaweza kuzungumza na vijana ambao wanafanya kitu lakini hawaaminiki, wakati mwingine wanakatishwa tamaa, ukichukulia mfano halisi wa Mr. Yuki mwenyewe?
Mimi nataka niseme niwaambie tu vijana kwamba yani hakuna kitu ambacho kinamalizwa na mwenzako na hakuna kitu kinachoanzishwa na mwenzako ambacho ni cha kwako. Umeelewa? Kwamba ukianza wewe, jua utamaliza wewe. Sasa vijana wengi huwa wanafeli kwa sababu ya kuwategemea watu. Mimi sijawahi kwenda kuomba kwa mtu kwamba bro, mimi najua naomba unipe nafasi. Sijawahi kufanya hivyo. Kwa sababu najua nitakachokianzisha ndo nitakachokimaliza. Huyu anayenihitaji ataniita. Kwa kama kijana unataka kufika sehemu, hakikisha kwanza una kitu chako kimoja ambacho unajua utakuwa the best on it. Alafu then hakikisha kile kitu watu wanakiona. Utahitajika like this. Saizi unaona nahitajika kwenye makampuni kwa sababu kitu ambacho nakifanya nimehakikisha I'm the best on it. Yeah.
Na of course you are the best na umefungua milango mingi sana. Watu wengi wanakuja. Nimeona juzi hapa kuna watu ambao pia wanatumia idea yako ama idea yenu ya kufanya challenge, lakini wanakutana na changamoto ila Room of Jeans nimeona. Lakini kitu ambacho cha kushangaza ama nilichojifanya nijiulize, Mr. Yuki ana moyo wa namna gani? Wewe nimekuona ukiingia Room of Jeans. Je, ni wewe uliwaambia wafanye hivyo au umeappreciate wanachokifanya na umewatia moyo?
Kitu cha kwanza, Room of Jeans ni brother. Sawa? Ni brother ambaye alituamini sisi hata kabla hatujakuwa sisi. Umeelewa? Anapokuwa na jambo lake huwezi ukasema sifanyi hilo ni jambo langu. Wakati ni mtu ambaye alitoa hela yake mfukoni ikiwa wewe haueleweki na akakupa ufanye kazi. Tunaona sisi tunafanya nao kazi. Kule tulishafanya kazi za. Kwa hata wakati imefanyika ile ilikuwa ni swala ambalo he want me nifanye kazi na yeye na nikafanya naye kazi.
Yeah, sema ndo hivyo kwenye kazi yetu tu ile imeleta utata, yani imeleta shida. Hapa penyewe leo nisingefika ningekuwa polisi.
Ile gari.
Nimeomba sana, nini ningekuwa polisi. Ila nimeomba sana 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 niwepo hapa kwa sababu ile issue ya jana yani ilikuwa ni tulichukuliwa pale. Jamaa aliita defender kwa kuwa ndo hivyo gari yake ilipata matatizo. Kwa hivyo nimeomba sana na hela nyingi imetumika mimi kuwepo hapa saizi. Yeah.
Aisee, pole sana mzee.
Yeah, asante ndugu yangu.
Maybe kwa sababu bado lipo kwenye vyombo vya sheria, basi tutakuja kulizungumzia vizuri baadaye, lakini tunaomba liwe na mwisho mwema mzee baba.
Yeah, naomba iwe hivyo hata mimi. Yeah.
Na ukitumia nafasi hii kwa wale ambao labda nahisi kama uelewa bado uko chini kwenye hizi challenge, una kipi cha kuambia mzee ili kuepusha changamoto kama hizi ambazo unakutana nazo? Ungekosa dili kubwa leo kwa sababu tu ya kitu ambacho unakifanya kwa muda mrefu.
Obviously napenda niseme kwamba kwa upande wao watu ambao sijui nisemaje, lakini sisi hatufanyi kwa ajili ya kuharibu. Hilo jambo la kwanza la muhimu wanatakiwa wajue. Sisi hatufanyi kwa ajili ya kuharibu, la kwanza. Jambo la pili, tunahitaji ushirikiano ili mambo yaende. Yeah. Kwa hakuna baya, sema tu ni hivyo, changamoto hizi zinatokea ila sio kila siku. Yeah.
Shukrani sana kwa chochote labda kwa mashabiki zako leo hii.
Kwa mashabiki zangu nataka niwaambie kwanza, Jaffa Zanzibar Tour, washabiki zangu wote watatakiwa waende. Yani wewe huwezi ukawa ni shabiki yangu mimi wa Jaffa, yani unanishabikia Mr. UK alafu ufanye utalii wa ndani. Maana yake nini? Wote mashabiki zangu wote tunatakiwa tukazunguke na Jaffa Zanzibar Tour na tunalipia kidogo kidogo. Yani mashabiki zangu wajue kwamba sisi wa Tanzania tumepewa nafasi ya kulipa kidogo kidogo, twende tukatalii. Na nadhani na nitaongea na kampuni niwe hata na program sawa. Hii weekend adventure twende tukae tunafanya challenge nao huko, yani wanaenda wanashinda kitu. Umeelewa? Iwe hivyo, shabiki yangu yoyote, shabiki wa Babi, shabiki yangu kwenye hii weekend adventure tutaweka, tuna challenge, wataenda watashinda huko. Mtu anaweza ukalipa 300,000 kaenda kushinda simu ya milioni 2 huko. Umeelewa? So we need it. Nawaambia kuna vitu vizuri vyaje juu yao.
Shukrani sana mzee.
Asante ndugu yangu.